Sasa hivi kiukweli kabisa nimeanza kuto kukuchukulia kama producer mkali bali msanii mkali. Sidhani kama watu wako karibu hawakwambii hivyo. Sidhani. Sijui nyinyi mnajadiliana vipi huko kwenu.
Sasa kule nyumbani wanavyoniambia bwana, wanaambia mimi ni producer mkali sana, lakini pia ni producer mkali, ni mwanamuziki mkali sana. Na kwenye producer mkali nadhani ni kitu ambacho hakipingiki ukiangalia history inasemaje, nishai kufanya nini pia kwenye industry. Kwa hiyo ukitaka tu ife ghafla kama no sio producer mkali, labda kunaweza kukawa kuna source ya kutoa hiyo tamko, lakini mimi naamini ni producer mkali kwa sababu ni ukali ambao nimekuwa naambiwa for more than 7 years kwamba mwanangu wewe noma sana, mpaka imekuja hiyo genius kwa sababu ya production, sio kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo kuimba ndani ya mwaka mmoja tu hiyo imefunika miaka 7 iliyopita.
Mitatu sijui sasa hivi unaimba. Yes.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah, yani umwe.
Umeona sasa unavyomwona mkubwa.
Eh?
Eh.
Umeona unavyomwona mkubwa miaka 3 ndani ya mwaka tayari ushampa miaka 3.
Ni ngoma ngapi? Mwaka mmoja ndo mwaka mmoja ndo mangoma yote haya. Ni ngoma ngapi kwani?
Yeah.
Yaani ukali umesababisha paka umemwona hivyo. Yaani kama paka amekuwepo kwa
Yeah.
Ngoja, ni ngoma ngapi so far?
muda.
Ngoma 4 nadhani hapo sio 5.
5 ndani ya mwaka.
Yeah.
Ah, ndo maana nimechanganyikiwa. Kwa sababu unajua kwa msanii kama Billnass inawezekana mpaka sasa hivi hana ngoma 15.
Mm. Eh. Ndio.
Au mimi najichanganya.
Inawezekana.
Tangu Chafupozi mpaka leo.
Inawezekana.
Sasa huyu bwana mwaka mmoja ngoma 5.
Na ndio maana amekuvuruga. Kakushambulia huku na huku na huku na huku.
Yani hesabu inakataa.
Eh.
Yani kwamba baada ya mwezi mmoja na nusu miwili, lakini ninachomaanisha mimi ni kwamba work ethic, nidhamu yako ya kazi kwenye upande wa kuimba inaanza kutusahaulisha sisi ambao tuko mbali na wewe.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Tunaanza kuhisi kama mbona kama jamaa ni msanii, yani kama production ilitokea tu
Yes. Yes, sure.
Mm.
njia.
Eh.
Sure.
Unajua inawezekana unatanguliza ni kaningoje, tangulia kaningoje ile counter ile ya kizamani, chenga za Pele zile.
Ndio. Eh.
Yeah, sure.
Beki anaenda hivi, unapita hivi, unarudi. Watu ambao wanafanya walikuwa nakupenda kama producer, najua sasa hivi huenda wakawa na mashaka, kwa sababu tunaamini na tunaaminishwa kwamba producer akishakuwa msanii kuna vitu huwa hawapi wenzake.
Yeah, sure.
Yaani kuna ala anaweza akaipiga hivi ikaitika,
Mm.
alafu akakumbuka kwenye ile mpenzi yangu, ile ngoma yangu Mwajuma Utaniua,
Mm. Hii ndo napita nayo hii.
anapeleka kwenye Mwajuma Utaniua, huku waliokuwa wanaimba mbona kama biti inapelea, kumbe biti haijapelea, biti ilipigwa ikakamilika, vitu vikavuliwa vikapelekwa sehemu nyingine, akavichota.
Yeah. Akavichota. Yeah.
Vipi kwako imani kwa watu dhidi yako?
Yeah.
Unajipendelea.
Yeah, yeah. Hivyo vitu vipo sana, lakini nadhani kwa sababu tu ya kidogo sisi tunachelewa kufahamu baadhi ya vitu, kwa sababu kwa mfano producer kwa siku anaweza kupiga beat labda hata 4 au 5.
Anajipendelea tu. Okay.
Itategemea na vibe na kazi kama ana majukumu mengi. Alafu producer huyo labda kwa mwezi mmoja anaweza katoa miezi miwili labda akatoa wimbo mmoja. Kwa hiyo ukipiga beat 5 5 mara mwezi amefanya beat nyingi sana alafu ametoa wimbo mmoja tu. Kwa hesabu hiyo tu peke yake haitoshi kuona producer anaweza kujipendelea beat. Lakini kwa sababu hiyo hiyo ndio ilifanya mimi nimejirekodia wimbo mmoja tu wa kwanza na Ali Kiba. Nilivyo watu wanaanza mambo ya kujipendelea, toka hapo sijajirekodia tena. Beat zote nafanywa na producer wengine.
Eh bana.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu hiyo kesi ya kujipendelea mimi haiwezi kunihusu kabisa yani. Na kwa sababu nilikuwa naepusha pia hiyo, sio kwa sababu naogopa watu, hapana, isipokuwa nataka watu wawe comfortable na mimi. Wasisi nimekuja alafu beat zote beat 100 naziimbia peke yangu, hiyo kitu pia inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo nimerekodi nyimbo nyingi sana na producer karibu ni wote, na nyimbo zaidi ya 30 ambazo zimekamilika kila kitu, na demo zaidi ya 40.
Mm.
Okay.
Kwa zaidi ya ngoma 70 zipo
Eh bana eh.
Yeah, hiyo.
na zote umefanya na watu tofauti.
Yeah, yani sio mimi kabisa. Kwa hiyo nikiamua tu nifanye labda siku tu niwe na vibe ya kukaa studio nijirekodie, lakini sio sababu ya kusema naweza kujipendelea beat.
Nzuri sana hiyo.
Na nadhani kuna baadhi ya watu mimi wanaamini sana sana. Kuna baadhi ya wasanii huambii kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo hii sababu ya kuimba sio sababu kwao pia. Lakini pia mimi kuimba kwa asilimia kubwa nimepushiwa na baadhi ya wasanii.
Kama nani?
Mm.
Yaani na kina nani? Ilikuwaje? Maana inawezekana mimi nilifikiri labda, unajua mimi kuimba ilikuwa ndo mchongo za mwanzoni kule.
Eh.
Na no, kuimba ni mpango wangu wa muda mrefu tu, lakini nikimtaja mtu kama Malaika kwa mfano.
Lakini
Malaika ni miongoni mwa watu ambao wao walikuwa wanapenda mimi ninavyoimba na amehakikisha kunisogeza kwa haraka. Kwa sababu mimi sababu ya kuimba kwa haraka ni kwa sababu mimi nilifanya wimbo na Malaika. Unajua hivyo, mimi sijai kutoa wimbo wowote. Wimbo wangu wa kwanza kufanya ni Wanipe featuring Malaika, alinishirikisha mimi.
Ndio.
Pata tabu, pata tabu.
Lakini pia nakumbuka siku moja Brother Jux alishawahi kuniambia, siku ukiwa tayari kuimba niambie, mimi kama kuna sehemu yoyote naweza kukusupport nitakusupport. Ni muda mrefu sana nakumbuka, si kama atakuwa anakumbuka, ni muda mrefu sana. Kama miaka 4 imepita. Aliniambia wewe unaimba sana. Siku na mpango wa kuimba, wewe niambie, mimi kama kuna sehemu yoyote naweza kusupport nitakusupport.
Kwa hiyo imekuwa inatokea kwa watu wengi sana, wengi wengi wengi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanisogeza kuona hiki ninachotaka nikifanye au hiki ninachokifanyaga nyumbani tu studio kinaweza kuwa kina manufaa, kwa sababu mimi kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiandikia sana wasanii studio. Kwa hiyo nilikuwa naweza kaandika wimbo, mtu akaja nikamuuzia, akavaa kila kitu akaimba yeye kwa muda mrefu sana bila watu kuwa wanajua.
Okay.
Kuna kitu kimoja mimi huwa si mshabiki wake kwa sababu kinafanya so, msaidie mwanangu kumwekea mic yake salama.
Yeah.
Hapo tuko sawa.
Yeah.
Iko sawa eh?
Mhm.
Kuna kitu kimoja mimi huwa sikipendi sana kwa sababu ni unprofessional.
Yeah.
Mtu anaandikiwa wimbo,
Yeah.
anapitishwa kwenye melody, alafu hataki kuambiwa.
Yeah.
Yaani eti ni jamani. Kibongobongo kufanya kazi professional ni kujidhalilisha. Umeona hivi vitu vinavyoenda kinyume nyume?
Ndio. Mhm.
Mm.
Yaani kwamba naweza nikamuuliza Mocco kwa mfano, uliandika wimbo gani? Anaweza kanijibu, ah brother, wenyewe wako tayari.
Mhm.
Unajua mimi nakuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa mfano nikikuuliza ni ngoma gani uliziandika?
Mm.
Pia nitakujibu jibu hilo kwa sababu, lakini kwa sababu ya issue za makubaliano. Unajua kama ulivyosema inaweza ikawa unprofessional sometimes pia makubaliano. Unajua kuna namna ya kuuza pia. Japokuwa sisi huku hatuuziani kwenye kile kiwango stahiki. Lakini kwa mfano sawa sawa na kuvaa nguo ya duka fulani alafu kukataa kumtangaza mwenye duka kwa sababu ulishamlipa pesa yake. Si kama nitakuwa naeleweka.
Okay.
Kuna namna ukivaa for free ni lazima umtaje kwa sababu ulivaa as a brand ambassador.
Mm.
Alafu unaweza ukavaa usimtaje kwa sababu wewe sio brand ambassador, wewe ni mteja tu wa kawaida. Ukanunua nguo ukavaa, naomba nikupige picha, ukakataa, no, sitaki unipige picha kwa sababu hii nguo ni ya kwangu. Si kama naeleweka. Kwa hiyo unaweza kumwandikia mtu wimbo na mkakubaliana bwana, kwenye wimbo nilikuwa naomba sana credit zangu mimi hapa nitabaki nazo kwamba wewe ndio umenifanyia, lakini naomba iendelee kuaminika mimi ndio nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo itategemea unakubali kufanya hivyo au umpi wimbo, hujalazimishwa.
Mm.
Ukiona iko sawa kwako wewe, anyway chukua. Alafu mimi kwa sababu hata hivyo kipindi hiko sikuwa nadhani kama kuna siku nitakuwa na mpango wa kuimba, si unajua hizo. Kwa hiyo nikasema no. Alafu na nyimbo nyingi, na nyimbo kama 25 ndani, alafu sina kazi nazo. Kwa hiyo mtu akija akafika bei poa, na unachukua, vaa, chapa, ondoka nalo.
Okay.
Hivyo. Kwa hiyo muda mwingine makubaliano tu. Na kwa mfano sasa hivi ningesema nilifanya fulani na fulani na fulani wakati hatujawahi kukubaliana nitafanya hivyo, means ni kwamba
Ume terminate yale
Umetoka kwenye eneo ambalo
ni makubaliano ambayo
makubaliano.
mlikubaliana.
mmekubaliana. Yeah.
Okay.
Lakini haudhani kama hiyo inapitiliza sana katika uhalisia na haki ya kimsingi kabisa, kwa sababu hata kama ni biashara, lakini lazima ijulikane kwamba hii kitu kimetungwa na huyu, ni haki ya kimsingi kabisa, mimi naona, ambayo hata kama biashara imeingia kati, lakini unapoteza haki ya kimsingi kabisa ambayo inatakiwa isipotee.
Sure. Sure. Kimsingi inatakiwa iwe hivyo kwa sababu pia akinitaja mimi ndo mwandishi, siku nyingine nitapata wateja wengine.
Mm. Mm.
Ina maana itaniongezea mimi kupata wateja sehemu zingine.
Ndio.
Kama nilikubali mimi mwenyewe, nimekubali kutokutajwa, maanake mimi mwenyewe nimewakataa wateja wengine. Kwa hiyo ni issue ya makubaliano, bado inabaki pale pale.
Mm.
Ina maana kama kuna changamoto imetokea ya kiufundi, huo ufundi mimi ndio nimeweza kuuharibu, kukubali kutokutajwa kwenye kazi ya mtu mwingine. Si kama unaelewa.
Mm.
Sasa nipige beat leo alafu kwenye hiyo beat nisiweke tagline yangu kwa sababu tulikubaliana mwenye wimbo, mimi sitaki uniwekee.
Mhm.
Unajua hivyo?
Mhm.
Wala sitaki ujitaje.
Sawa.
Kwa sababu wimbo unafanyaga milioni 1, nitakupa milioni 3, hizo milioni 2 za fidia za kutokutajwa.
Mhm.
Alafu tena unamtaja.
Mm.
Ina maana wewe utakuwa unakosea.
Mm.
Mm.
Si kama naeleweka.
Sababu ushalipwa.
Okay.
Yeah.
Mi natamani kujua kwenye hili, unafanya kazi na wasanii wengi sana na inawezekana hizo ngoma nyingine ambazo hatujazisikia kuna wasanii wengi sana umeshirikiana nao, lakini so far mpaka hizi ngoma sasa hivi tunaziona nne, moja tu ndo uliifanya na Ali Kiba.
Yeah. Yeah.
Hizi zingine zote umesimama wewe kama peke yako.
Yeah.
Natamani kujua kwa nini ulianza kufanya na Ali Kiba. Ni kwamba ulikuwa unahitaji push au ulikuwa unahitaji nini? Baadaye ukaona kwamba naweza, yani hapa I can go on my own, ukaendelea kuzifanya hizi zingine peke yako.
Haya, sawa. Story iko hivi, wimbo wa kwanza nilishirikishwa na Malaika.
Yes, you said it.
Wimbo wangu wa kwanza kuimba mimi mwenyewe niliimba peke yangu unaitwa Napendwa.
Okay.
Ambao wimbo remix ndo nilifanya na Ali Kiba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo original version nilifanya mwenyewe.
Mm.
Baada ya kutoa original version, remix ndo nikafanya na Ali Kiba.
Na Alikiba.
Na nimshukuru sana kwa sababu kipindi nimefanya huo wimbo aliusikia akasema wimbo mkali sana, lakini nahisi kuna kitu kinapungua. Akaniambia chagua chochote ambacho natamani nikufanyie kwenye wimbo wako.
Mm.
Nikamwambia mimi kusema kweli hata ukinipigia baki tu wimbo hivyo ulivyo upige tu baki tu juu Harmonize na nini, mimi nikichukua nikitoa utanisaidia sana. Kwa hiyo aliingiza sauti kuanzia hapo. Lakini mwanzo kabisa haikuwa nimefanya wimbo alafu nimeomba bro naomba unifanyie verse, no, haikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifanya wimbo baadaye yeye bro nikafanya naye remix.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo na hizi zingine pia sio kwa sababu nakosa wasanii wa kuimba nao, kwa sababu pia nilikuwa natamani niendelee kuimba tu. Game yetu ina changamoto kidogo. Inaonekana kwa sababu tu Ana spotlight anaitumia vibaya kufanya fanya manyimbo na watu. Unajua kuna vitu vingi sometimes vinakuwa kama vina uswahili uswahili kidogo. Kwa hiyo natamani nifanye fanye kama hivi kidogo nyimbo 4 5, hata mtu akisikia no, lakini hata hivyo alishakitoa wimbo fulani akafanya hiki akafanya hiki, afu hataki kama anafanya collab sio mbaya.
Uswahili tunaita.
Peke yake. Natamani kujua kwa namna ambavyo umeipokea support ambayo anaifanya Zuchu kutoka kwenye hii ngoma.
Yeah.
Amekuwa akijirekodi sana.
Sure.
Hii support kwako unaichukuliaje?
Na mimi na miongoni mwa watu ambao na respect sana kwa sababu amekuwa akiniunga mkono sana. Hata kama sio kwenye social media, lakini amekuwa akinishauri vitu vingi sana kama nao huu wimbo, hata kwenye recording zangu, huu wimbo huu kama ukifanya kitu fulani itakuwa poa sana. Wako wengi sana pia hata hivyo wanaonisupport, lakini kama hivyo ambao wanajitokeza kujirecord kufanyaje, Zuchu pia akiwemo, Ali pia akiwemo. Kwa hiyo namshukuru sana Zuchu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wananisupport sana pia.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo support ambayo unataka unaipata kwa Zuchu, kwa sababu anaonekana sana na kama kaupenda huu wimbo, ukufikiria kwamba Zuchu hatuwezi huwezi ku hook up kwenye tufanye hata remix kwa uzuri tu, kwa sababu nakuona unajianda, una mwalimu wangu aliwahi kuniambia too much game fever.
Yeah. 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 Yeah.
Unawafikiria sana watu ambao wapo kwenye dunia ya kufikirika, lakini kiuhalisia ni Mocco na maisha yake inabidi asogee.
Sure.
Haufikirii kufanya kazi na hata remix kumcheki Zuchu ili umalizie tu, yani kama mchongo kaukubali yeye mwenyewe kaupenda na kawaka nao tuondoke.
Yeah, mipango pia ilikuwepo, lakini ni kwa sababu yule ni msanii ambaye yuko under label. Kwa hiyo utaratibu ndo kitu ambacho kinasikilizwa. Ikitokea nimekuwa nimekubalika basi itakuwa unyama sana. Lakini pia nilikuwa nimepata wazo kama hilo kwamba hapa kama ningepata verse ingekuwa noma. Sasa lazima kidogo tufuate utaratibu, unasemaje na nini before recording na kila kitu. Yeah, lakini ni miongoni mwa ndoto nzuri sana kuiota kwa sababu ikifanikiwa inabadilisha pia kitu kwenye muziki.
Nice.
Yeah.
Ni jambo moja faster faster, wale maproducer ambao umefanya nao kazi umelazimika kutokana na maoni ya watu, lakini ni
Yeah. No, sijalazimika kutokana na maoni ya watu.
okay, inawezekana ni sababu mojawapo, lakini kataka kujua, je, kwa wao na kazi zao ni watu ambao unapenda pia kazi zao kabla ya kufanya nao kazi ama vipi?
Yeah. Yeah. Sana, sana.
Mhm.
Kwa sababu mi kwa mfano nilifanya wimbo wa producer wa kwanza kurekodi naye alikuwa nani? S2Kizzy.
Mm.
Nilirekodi naye kabla hata sijatoa wimbo wangu. Kwa sababu kabla sijatoa wimbo hata mmoja.
Mhm.
Yaani tulikuwa tunaenda session tuna record, nikarekodi naye nyimbo tatu kabla sijatoa wimbo wowote kwanza.
Mhm. Okay.
Yaani hivyo. Baadaye nikawa na record na producer tofauti tofauti, na kama wimbo wangu wa mwisho amefanya Mr. LG, na ni bonge moja, ngoma moja nzuri sana. Ina kila kitu ambacho kimekaa poa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna muda mwingine nakuwa more comfortable kufanya kazi na producer wengine kwa sababu pia unapata muda wa kushauriwa kama msanii. Unajua ukiwa unajirekodia mwenyewe kila siku unajizoea.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unachofanya, sikia melody ilivyokuwa noma hiyo, ona vitu hivyo. Kumbe unajijaza mwenyewe.
Mm.
Lakini akiwa anakurekodia mwingine atakwambia, sasa mwanangu hapa, hii turudie. Ili neno hapa lilivyokaa hii halijakaa sawa.
Mm.
Matamshi hayajakaa vizuri. Na maana hai lazima, yaani kwenye muziki hamna mtu amekamilika kwenye kila kitu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inasaidia pia muda mwingine kwenye kushauriana na nini. Kwa hiyo mimi na more comfortable nikifanya kazi na producer wengine.
Na inakupa nafasi pia kuweza kujifunza vitu, sio eh?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Ah, safi sana.
Yeah.
Sawa, hii kazi inaitwa Yamenishika.
Oh, yeah.
Eh?
Oh, yeah.
Yamenishika.
Yeah.
Na ni kazi ambayo yani niseme umeondoka nayo kweli kweli.
Yeah.
Kwa sababu audio peke yake tulikaa tukazungumza kama miezi mitatu hivi imepita.
Yeah. Yeah.
Alafu video nayo pia inaenda.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo imetukutanisha mara mbili mimi na wewe, kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sure. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yaani hujaenda tu ukaiacha, unaipambania.
Kabisa. Yeah, sure. Kabisa. Kabisa.
Kifundi, hii imekufundisha nini? Yaani kwa maana kwamba umefanya media tour mbili kwa wimbo mmoja, tena redio.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Kwanza consistency. Ngoma ikiwa nzuri kusema ukweli una kila sababu ya kuipambania kwanza. Mimi nishafanyaga nyimbo mara nyingi tu kwa sababu hata wimbo katikati nilikuwa nataka kutoa wimbo mwingine. Nilikuwa nataka kutoa mapiano of course.
Eh?
Kwa sababu ya kufuata, kwa maana mbona kama mapiano zimekuwa noma.
Upepo.
Kwa hiyo nikatia mapiano langu ina collab la wasanii noma kwenye mapiano, kwenye hizi mapiano.
Ndiyo.
Wasanii pendwa na wanaopendelewa wote kwenye mapiano niliweka kwenye wimbo wangu.
Ndiyo.
Kuna siku nilikuwa nataka kusubmit wimbo, nimeamka asubuhi nimefikiria kusubmit, nikampigia simu Kapasta nataka kusubmit wimbo, akaniambia poa nitumie, nikamtumia. Nilipomtumia nikalala, kesho nikampigia simu nikamwambia Kapasta, huu wimbo tusiusubmit kwanza. Subiria mpaka nitakapokuambia. Akaniuliza kwa sababu gani, nikamwambia no. Uache tu. Akasema hii ngoma kali sana, ukitoa ngoma inaondoka. Nikamwambia nakuelewa, lakini hem tusubiri kwanza. Mimi kama bado nina imani na wimbo ambao tumetoa mwanzo. Hem tuusubirie kwanza. Kwa hiyo ni hivyo tu, nikasema ngoja tuende kuisikilizia. Nikawa naisikilizia kwa sababu wimbo nilikuwa napata changamoto kwenye kushoot, ndio maana nilikuwa nataka kutoa wimbo mwingine. Nilikuwa napata changamoto kupata Hospitali ya macho ambayo nitapata theater ya macho ya kufanya operation ya macho, kupata chumba hospitali kupe kibali cha kwenda kuruhusu na watu wote wasiwepo siku hiyo hospitali.
Ndio.
Yaani kupata hiyo kitu imenisumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nigaili kwa sababu story yangu lazima nishuti kile nilichokishuti. Yaani kia wakija na story mpya ambia no, mimi shida yangu ile story ya mwanzo ndo nife nayo. Kwa hiyo ilinichukua muda, lakini mwisho wa siku nilipofanikiwa kupata hospitali nikasema sasa hivi tunashoot na video tunatoa. Kwa hiyo ni hivyo.
Nice. Alafu naona cover umemtumia binti mwingine, lakini video vixen naye pia ni mwingine.
Yeah.
Kwa nini inaonekana hii?
Yeah, kwa sababu cover ya audio wazo ilikuwa tupate picha ya design hiyo, lakini kwenye video kutokana na story pia walikuwa wanatakiwa wapatikane watu wa design ile nyingine. Japokuwa wazo la mwanzo nilikuwa nataka kushoot na yule nilifanya naye cover, lakini kipindi tunafanya discussion na video tulikuwa tumepata wazo lingine kabisa.
Okay.
Yeah.
JR, kuna hili hapa swali natamani pia unipe jibu ndugu yangu.
Yeah.
Tumepiga story juzi kati na Lon Boy hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza naye ni kuhusiana na namna ambavyo kuna kaupepo fulani wasanii wengi sana huwa wanaendaga nacho cha kutrendi, cha kupushiana, umeona, cha kutoka na baadhi ya wasanii.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya vitu alituambia ni kwamba wasanii wa sasa hivi huwezi kutoka nao, wengi wameshawapita age, ni kama dada zao, unajua, na hata ambao wana watoto, watoto zao ni wadogo sana.
Yeah. Yeah.
Wachache tunawahesabu ambao ni mastaa, watoto zao tayari wamekuwa kubwa, kama kina Paula tunaona, kina Sonia, si umenielewa. Alafu wewe nakuona uko kwenye trend zinazoendelea na Nicole. Ni pati ya zile za kutaka kwenda na upepo kwa sababu ni star ambaye anaonekana naenda kwamba unapata support kutoka kwake, au ni real relationship ambayo ipo, sema watu wanachukulia kwamba ni trends?
Yeah, sasa yule mimi ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo sio swala la trend, sio swala la upepo wala sio swala la mahusiano.
Okay.
Kwa sababu mnaweza kuwa tu mnaishi kwenye maisha ya kawaida tu ambayo nyinyi mko tu mnaishi.
Okay. Okay.
Yeah, sio mahusiano na sio upepo. Nyinyi mnaoga mnaishi tu hivyo. Kwa hiyo ni lifestyle, sio mahusiano wala sio trend.
Okay.
Yeah.
Nicole ni ile piece ambayo imejichora chora matatu hivi.
Hatari hatari.
Piece fulani hivi Miss Bantu.
Watu wanasema penzi jipya na nini,
Mambo mazito.
Mdogo wangu, unawezaje kuwa rafiki na mtu kama yule?
kama anamezwa
Mimi siwezi.
Heavy heavy.
Ndio maana kwanza sina marafiki wengi wa kike.
Bigi bigi,
Yeah, sure.
Mimi mtani, yani mimi naibika.
Brother utaibika.
Na mimi siwezi.
Lakini unawezaje? Lakini kiukweli unawezaje ati kuwa na urafiki?
Na kumbe na wewe imekliki sasa.
Hakika.
Mimi ni mwepesi sana.
Hakika hata mimi jamani, motaniua, monibebe, motaniua.
Siyawezi mambo hayo. Nicole Berry. Nicole Berry.
Motaniua.
Kwa mzee hawezi kuwa mwanawe.
Mtanishika. Mtanishika. Mimi nitaaibika. Unajua ndo maana unajua siongei kwa ubaya. Mimi ndo maana marafiki wengi wa kike niko nao, yani mastaa wengi wa kike niko nao mbali. Sure. Kwa sababu mitaro ilinilea mimi, ilinilea nadhani unajua hivi vitu ni kisaikolojia.
Ndio.
Dharau hizi.
Roho yangu mimi masikini.
Kwa mimi
Jamani.
Yeah.
inaishia dadi
nisije nikatumbukia kwenye
We.
dadi ya simu tu.
dadi kwenye dadi, mimi naitwa kwenye simu tu.
Sio live.
Hivi.
Papa.
Kama Lina tu atakuua
Yeah.
We.
Nicole, ndo tutakuzika kabisa ndugu yangu.
Jamani mimi yani mambo mazito ndugu yangu.
Yeah, lakini maisha ni kuchagua, unajua.
Hayavumiliki.
Mimi naonaga kama maisha ni kuchagua tu.
Ndio.
Ilo ushikaji.
Sema kuna machaguzi mengine unayo ni kupiga moyo konde. Sio kuchagua, kule ni kupiga moyo konde.
Yes.
Moko, nifundishe mwanangu. Nipe darsa.
Kweli.
Umechaguaje?
Nami ni mwanafunzi, ningependa kujifunza.
Nashuka jamani na mimi nipate kitu.
Yeah. Unaamua tu, unakuwa na washikaji kwa maana tofauti tofauti pia, kwa sababu umeona sisi kwenye maisha yetu, mimi kwa mfano na washikaji wengi sana sana sana, ambao kwenye ukuaji wetu kila mshikaji wetu tungeamua tupite naye mpaka sasa hivi, na maana tungekuwa kama sio ukoo basi ni hata mkoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa naelewa hivyo. Kwa hiyo sometime unapiga moyo konde kiume, unasema yo hii PC bwana, kweli PC ya kwenda na nini, lakini ngoja tu niendelee kuwa mshikaji kwa sababu natakiwa niwe mshikaji.
Baada
Lakini kwa nini ninavyoelewa mimi ni kwamba inaweza ikasema ni mshikaji, inaweza ikasema kwamba ni mshikaji, alafu baadaye sana
Sasa no, Na kiulizo pia.
Yeah.
yakitokea kutokea tunaanza kuona zile love song, hurted song, umenielewa?
so mbaya. Mimi huwa silalamiki.
Zinakujaga zile za kulalamika. Ndio maana tunasemaga bora kusema mapema, unaweza kusema mshikaji, alafu kuna mwingine naye kumbe alikuwa anaogopa kuweka kambi pale kwa sababu anajua you guys mko pamoja.
Kimenunu, kikiwa kimenunu.
Yeah.
Kwa hiyo anaogopa hata kujaribu, anaona hapa nitamwharibia afu Mocco rafiki yangu na nini mshikaji wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo iwe mshikaji mshikaji kweli.
Yeah, kabisa ni mshikaji wangu kabisa. Hata swala
Mwanangu, sawa.
Hii unajua hii?
Ngoja kwanza ongee. Wacha ongee.
mshikaji wangu kusema kweli, hata swala la kusema kuna mtu sijui anaweza kama anataka mimi ndo namzuia, hiyo haiwezekani kusema kweli, kwa sababu Yeye yupo ana maisha yake, mimi pia kuna maisha yangu na vitu vingine, kila mtu na harakati zake. Tunakutana tu muda ambao kama mimi ambavyo nakutana na JR sometime kwenye mitikasi yetu labda viwanja tu kawaida, unajua hivyo eh.
Okay.
Kwa sasa huwezi kusema labda anaweza katongozwa kwa sababu wewe umesema sio, unajua hivyo. Hata mimi pia ndo lengo langu ili niiweke wazi, hata kama kuna vitu vingine vinatakiwa viendelee, viendelee tu, isije kuwa eti kwa sababu Mocco kajifanya demu wake afu kujifanya mtu mwanamke wako afu una mahusiano naye, maana yake hiyo ni changamoto pia.
Asibaniwe. Haikuaffect wewe kwenye mahusiano yako au wewe huna mahusiano?
Haiwezi kuni affect kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Anakuwa mnaelewana vizuri.
Ana moyo, wifi yangu.
Kinyamwezi kabisa.
Hii imenikumbusha, unajua kuna mtu nilikutana naye akaniambia ana uthubutu wa kulala na mwanamke. Yaani wakalala tu afu wakawa ni washikaji, wakawa wanalala.
Hey, inawezekana. Mimi naweza. Mimi naweza.
Na wewe ndugu yangu Mocco pia una uwezo huo.
Basi sijafanya hayo majaribio, ni jaribio gumu lakini
Mimi nitoe kwenye majaribio haya.
Hata mimi.
Yeah, hatuwezi kulala wote bro.
Msije mkaja.
Lakini
Usijaribu mdogo wangu.
Sijai kufanya jaribio, lakini labda siku imetokea emergency. Unajua kwenye emergency sometime inawezekana pia.
Yani inawezekana tu hata siku mbili tatu hata wiki kwamba ni mshikaji wangu tunalala tu. Yani sio emergency, yani huyu ni mwanangu, hata tukilala akitokea kitu.
Hiyo kusema kweli hiyo Mungu
Hilo zito hilo.
hiyo sijajaliwa hiyo.
Wawili tu.
Kama sio emergency mmeamua tu.
Yani inatokea tu hivyo, ni mshikaji wako anaweza akalala kwako au kalala kwake na mnalala kitanda kimoja yani. Fresh kabisa yani.
Oa, ngoma ya Mocco inaitwa Yamenishika.
Na kwa kweli yamenishika.
Hebu isikilize kwanza alafu ndio ufikirie huyu mtu anaweza au interview.
Moja LG.
Umeona eh? Alafu
Hapa tu ni kuendeleza ushikaji na kina Nicole Berry, ndio hivyo wapagawe, maisha yaendelee.
Muziki tayari shakubalika, shaua tushamaliza.
Muziki tayari huu.
Tumeenda
Na vile vile na kwa kwenda huku Bwana Mocco, vipi watu wa nje pia wamekufuata kwa sababu kazi zako ni nzuri?
Yeah, sure. Na kama sasa hivi kwa mfano nafanya collabo na wasanii wengi wengi tu ambao wametutangulia pia kwenye muziki. Hiyo pia ni hiyo kitu pia inaonyesha kitu kingine kikubwa zaidi. Hapa na nyimbo kama tatu zingine ambazo nimeshirikishwa na wasanii ambao wapo kwenye numbers kubwa pia. Nadhani sio kwa sababu mimi mkubwa kwenye kuimba, kwa sababu labda wanavutiwa na kile ambacho nakifanya kwenye kuimba. Kwa hiyo na yenyewe pia inanipa dalili nzuri kwenye hizi hatua zangu za ukuaji kwenye nafasi hii ya uimbaji.
okay, na yamenishika, yanatushika kweli kiukweli.
Yes. Yeah.
Lakini bado tuna miezi kadhaa mbele mpaka tumalize mwaka huu. Tutaendelea na yamenishika kama ulivyosema kwamba unaipea muda, au tunaweza tukaachia dude letu ile la mapiano next.
Mangoma yako mengi sana, lakini nadhani kama bado yamenishika inahitajika kwa sasa hivi, kwa sababu nikipandisha ngoma nyingine na kuja kuua hiki ambacho sasa hivi watu wanakisikiliza sana. Lakini natamani yamenishika iwe project kwa sababu kwenye video ya yamenishika ile video haijaisha.
Okay.
Yeah, kama video inatakiwa iendelee hivi. Kwa hiyo nadhani kitu chochote tukitarajie muda wote kuanzia sasa hivi kuhusiana na hiyo yamenishika pia.
Nice.
Okay.
Nice. Hii ni nzuri sana hii.
Sana.
Mtu ambaye amekuja katika upande wa watu alafu anafanya kama anawafundisha kwamba ukisikia project ni mradi na mradi unatumikiwa hivi.
Ndio.
Fanyeni hivi.
Yani hapa mimi ninachokiona ni kwamba aliyekuja naye ndo anaondoka naye. Ndo anachokifanya.
Sawa. Haina noma. Plan yoyote ukiachana na ngoma, kama kuna EP, kuna album, kuna nini mbele hapa?
Kwa sasa hivi kwanza nilikuwa na mpango huu wa kufanya hizi back to back songs. Japokuwa EP ya ngoma zinatosha kuwa EP, album ngoma zinatosha kuwa albums, lakini kwa sasa hivi kwanza nataka mashabiki zangu waendelee, niendelee kuwaaminisha kwa kiasi kadhaa ya kwamba hiki ninachokifanya naweza kuwa kukifanya kwenye ukubwa huu, alafu baada hapo sasa wenyewe ujue waga wanasema kwamba sasa hivi sasa tunataka EP, sasa hivi tunataka album. Hamna kitu kibaya kama watu kuwaletea bidhaa ambayo kwa kipindi hiko hawataki kuinunua.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa sasa hivi nadhani kama kwenye EP bado kidogo najiweka sawa, alafu tutakuja na mawazo ya EP au album au vitu.